Mamlaka ya Usimamizi wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA imesema tayari imeanza kutoa vibali kwa magari yanayokidhi vigezo vya kusafirisha abiria nje ya mikoa kukabiliana na changamoto ya usafiri inayojitokeza kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara wa SUMATRA, Johansen Kahatano, amesema vibali hivyo vinatolewa mara baada ya gari kukaguliwa na tayari kampuni tatu zimejitokeza na kupatiwa vibali kwa mabasi makubwa huku magari ya kawaida yakiwa ni zaidi ya 20.
Wale ambao watakuwa na magari ambayo nafikiri anaweza kuyatoa kwa ajili ya kupata vibali vya muda mfupi kwenda kwenye maeneo ambayo uzoefu unaonyesha kwamba inakuwa na uhitaji mkubwa. Na maeneo ya kuwa specific ni haya maeneo kuelekea Tanga, Kilimanjaro na Arusha mpaka Manyara. Kwa hiyo tumetoa matangazo na tulitoa vigezo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni gari liwe na uwezo kubeba abiria kuanzia 50 na kuendelea, na pia gari lazima liwe ni zima kwa maana lina uwezo wa kufanya safari. Tatu, gari liwe lifungwe kifaa cha kuratibu mwenendo wa safari, yani vehicle tracking system, inaitwa VTS au kingamuzi inaita madereva sasa hivi ndio sema. Lakini baada ya hapo sasa ndo anaweza kupata sifa la kupata hicho kibali. Kwa hiyo kibali inaweza kuwa cha wiki moja anapata au cha miezi 3, ambacho gharama zake kimoja ni shilingi 10,000, miezi 3 shilingi 32,000.